Guys, tunapika ugali na matumbo.
Hiyo ploti na zote.
This is our fresh matumbo, ndo nimetoka kuinunua. Yep.
Alafu nini utakumbuka ilikuwa iko wapi?
Hii ni matumbo na mara, na kando niko na kienyeji, niko na nyanya zangu nne.
Hiyo? Eh, iko kwa mtandao, siwezi kuiguza.
Yeah.
Ni moto.
'Cause bwanangu hakulagi matumbo, hapendi matumbo.
Eh, huyo msichana alituongelea vibaya, unaona aliongelea vibaya, sio mwana vizuri, aliongelea alafu sio makosa.
Nasemanga kama si nyama, hizo zingine hakuli. Yeah. So that's my matumbo. And the next thing ni kuichemsha.
Mbona
Nikiweka hapa ujue naichemsha.
Unajua hata mwenyekiti ulikuwa ilipeleka miti.
Lazima uichemshe kwanza, uichemshe.
Eh, akasema hata nilishtuka sana maana lakini hiyo kitu pole.
Yeah, halafu then uikaange. Yeah, so iko hapo, nataka kuichemsha.
Siku moja pahali mimi nimeona kwa mtihani hapo tulionaga hiyo video.
So unaona venye inakaa vibaya. Yeah, after kuichemsha niikaange.
So leo ulikuwa nataka kujua mwenye alikufanya ulipeleka mpaka huko.
Yeah, so guys, sorry for that, sijawaletea nikichemsha. Nichukua video watoto wangu wakadelete parts zingine, nimesikia vibaya warai birai wa marai.
Eh? Sasa hivyo ndivyo iko.
So hapa ni penye tu nilikaanga, nikaona mimi kama Mkikuyu nitaweka kasupu tu.
Sasa walikuwa wamnini. Ah, hapana, mtu hata atoaji. Unajua hiyo si wewe unatudanganya, ploti inakuwa vile video inafanyaga.
Nikaweka kasupu yangu.
Kwani hata kikaruka watudanganyi na watu wengine wanatudanganya hata kuachilia.
Imagine hiyo ya nikichemsha wamedelete. Walikuwa na simu wakadelete hiyo part.
Sasa sisi hatuna makosa zaidi yetu, wenye makosa ni wewe tulikuwa na wewe mtoto wako.
Nimesikia vibaya sana 'cause kuna parts zingine mtamiss kama huko nikizikaanga, nikiadd hadi hizo ingredients, zinaitwa ingredients, spices I mean.
Hao wako na makosa. Sasa mtu mwenyekiti pia tunakupeleka Ni cameraman wangu.
Hadi nikiadd spices wamedelete, nimesikia vibaya sana.
Siku yote amehusika na hiyo vitu yote. Na msichana mwingine bado alikuwa hiyo vitu.
Kama ningekuwa na pesa ningeendea matumbo ingine haraka haraka nikuje niipike nianze from zero niwaonyeshe tena.
Tulikuwa naye.
Yeah, so guys, that's our nini, our kienyeji na maji ya ugali hapo.
Juu tulikuwa na yeye kwa channel yake.
Yeah, so ya kukula na hizo matumbo rio, ya kukula na matumbo.
Ndio hiyo makosa kwa nini? Kila mtu na shughuli yake, inaitwa kivyake.
Ya imechemka, nataka kupika ugali na hii maji. And for me, I always kuchota. Nachotanga maji kwanza ili kiugali kisikue kigumu.
Mimi hata sasa unajua sasa mtu anaitwa kivyake, wewe unaitwa kivyako.
Sitakangi kupika vitu gumu kama hii maisha yangu.
Mimi sasa nitaingiza biashara yake mingi, mimi nitabiashara sina makosa yoyote.
Lazima nipike vitu soft, yeah.
Mimi ni nilikuwa nachukua kama kawaida tunaenda mimi hata sikuwa nikijua ati uko na makosa hiyo kitu.
Yeah, so nikakoroga korokoro, nikakoroga korokoro. But nimesikia vibaya. Hii simu itabidi ni sasa nikuwe na take care.
Unaona? Na mpaka kwa hiyo video tunaongea na lawyer, tulikuwa tunaongea na lawyer wa huyo na huyu msichana mwenye walikuwa wanafanya mchezo na yeye.
'Cause nikiwapea hii simu yangu wanaichokora sana. Na saa hii hii simu yangu ni ya janta, yani ni ya boka.
Na akatuambia hiyo plot ni ya unaona?
Sitaki ikuwe ya mambo mingi eti games, sijui nini. Hii simu yangu ni ya boka saa hii.
Kwa hiyo video iko, kwa hiyo video tukiongea, si hata
Yani ya kuchukua content na wapostia. Nimesikia vibaya sana. But I promise you guys, next time nitawaletea a full video, eh.
oh. Sasa unajua sasa ataambiana na side yake juu hata wao lazima si hata wewe unajua tunafanya.
Si unajua hadi kupika ni process, lazima ini cost. Kama matumbo naenda kununua, hiyo ni kuni cost bado nyanya.
So kila sasa wamenipigia yao, unaona?
Yeah, nitawaletea next time.
Mimi hakuna matunaelewana. Mimi na sasa unajua sasa
So kaugali kangu kanaendelea kuiva.
wanakuambia sasa wewe unatembea hiyo unasema ule jamaa umepeanana unaonyeshana kwake ni hivyo.
Yep. Nimesikia vibaya sana juu ya hizi maboys zangu.
Na sasa mimi nilikuwa nampigia hiyo jina
Lakini ni watoto kwa kazi pia tena.